Suala la ni nani gwiji kati ya bunge la waakilishi na lile la seneti lilitarajiwa kuchipuza, huku vikao hivyo viwili vya bunge vikizidi kusisitiza kuwa vina mamlaka zaidi kikatiba. Na suala la mswada wa ugavi wa rasilimali za umma ndilo chanzo cha mtafaruku huu, baada ya maseneta kusisitiza kuwa sharti wawe na usemi zaidi hata baada ya bunge kuupitisha mswada huo.
The creation of the Senate was only for the purpose of devolution, and that's why they are there to fight for the counties to get fair share of the allocation. And if, Mr. Speaker, sir, that is only 15% of the national budget, while the National Assembly is responsible for discussing 85% of the national budget. So it's obvious, if we talk about superiority, the Kenyan people are wise enough.
Na wabunge hawakusita kutoa dukuduku zao kuhusiana na kitendawili cha ni kikao kipi cha bunge kilicho na mamlaka zaidi.
The House called the Senate was meant, in my interpretation, and that is mine, Mr. Speaker, to be a house for the retirees. Mr. Speaker, this was supposed to be, if you allow me, the nyumba ya wazee.
Constitutionally, historically, traditionally, from whichever angle of the compass you look at it, this National Assembly is the senior house in the parliament as constituted by the Constitution.
Kulingana na kikao cha bunge la waakilishi, wenzao katika bunge la seneti wanawaonea kijicho baada ya kubaini kuwa hawana uwezo kama walivyodhania. Maseneta wamesisitiza kujumuishwa katika uratibu wa fedha za ustawi wa maeneo bunge, yani CDF.
Article 96 gives the role of the Senate. Article 95 gives the role of the National Assembly. Those are the boundaries. Those are the walls. You cannot shift these walls. If you want to shift the walls, you must go back to the Kenyan people.
Let us sit, do our work, and if senators are idle, we will invite them to sit in the gallery and watch occasionally what we are doing.
I think they want to incite, Mr. Speaker. I don't know whether that's parliamentary. I think, Mr. Speaker, because of the backlash we've been having of late as a House, we are seen to be now a soft target for anybody who wants to wake up and say anything. Let me just make it clear. We are a soft target, but we are very united in what we know our role in this House is and what our rights are.
Wabunge sasa wanamtaka Spika Justin Muturi aamue ni nani aliye na mamlaka zaidi kati ya bunge la seneti na lile la wawakilishi.
I should be able to deliver that ruling tomorrow at 2:30.
Maseneta wamesisitiza kuwa wanawakilisha maeneo makubwa zaidi na walichaguliwa na wapiga kura wengi yakilinganishwa na yale wabunge wa kikao cha bunge la wawakilishi, na hivyo basi kulingana nao wana majukumu na mamlaka zaidi. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.